Yes, mtazamaji wa Umela Media, naweza nikasema kumekucha kwa mara nyingine tena. Hii ni mara baada ya vita ya Biko Scanda na Haji Manara kuendelea, na mara baada ya kuwa tamasha la Simba Day limekamilika kwa mafanikio makubwa. Biko Scanda amepongeza sana Simba kwa mafanikio, huku akimponda Haji Manara. Huyo alikuwa ni msemaji la Simba Sports Club miaka ya nyuma, kwa maana msemaji bwana, au sio mtu ambaye alikuwa anahusika na masuala mazima ya habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports, lakini kwa sasa ndio hivyo, yuko nje, amehamia Yanga. Sasa Scanda Biko huyu ni mtaalamu kwenye masuala ya masoko, lakini vile vile kwenye masuala ya uchumi, hasa kwenye michezo. Amekuja kumshushia kipondo bwana Haji Manara na kusema kwamba kipindi yupo Simba alikuwa anajifanya Mungu mtu na kuwatukana watu vijana, katukana sana watu, lakini mwisho wa siku Ahmed Ally amekuja akaonyesha kwamba yeye sio kitu ndani ya Simba na wala wana Simba hawakuipenda Simba kwa sababu yake yeye. Kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika kwamba baada ya tukio hili vijana wapya wakachukua Simba wakafanyia kazi kila kosa, wakarekebisha kila pungufu la zama zilizopita, kisha wakaishi ndoto mpya za Simba na mapinduzi ya hamasa za star na kutotukanana kwa kudhihaki watu, kwa kutotukana na kudhihaki watu. Siku hii Simba walidanganywa watajaza viwanja viwili, yani watapiga full house kwa Mkapa na Uhuru. Baada ya masaa kwenda Uhuru kukawa na mtu mmoja na Mkapa haikujaa, na hadithi ya farasi na helikopta ikafa kibudu na mwisho wa zama kutimia. Baada ya hapo akazaliwa kijana mpya anaitwa Ahmed Ally, akapiga sana spana kwenye nati zilizolegea, mwamba wa 700,000, taratibu akapotea kwenye game, na sasa ni rafiki wa mwanamuziki maarufu na akakesha hata kwenye house party na vijana wa Bongo Flava. Kule alipo pia kuna vijana ambao wameonyesha pia wanaweza kuishi bila yeye, licha ya vijana hao kuwa na changamoto ya cheupe wa rombo, lakini walau wanajitahidi tofauti na mtangulizi wao. Kifupi, football ipo salama bila yeye. Vijana licha mapungufu, lakini wanajitahidi. Leo wanakejeli sold out cha Simba, wanasubiri ripoti ya N-card na muonekano wa uwanja, kisha nitakuja na majibu, lakini kutangaza sold out ni jambo kubwa kwenye soka letu. Hongera Simba, mmeonyesha njia ya kwenda mbele. Zama mpya zinahitaji watu wagumu na sio midomo mirefu. Kuna nyakati huwezi kuepuka fikra mpya, kuna nyakati huwezi epuka watu wapya, na kuna nyakati huwezi epuka wakati wa kufanya jambo. Mtumbuizaji bora ni yule asiyefia jukwaani, asiyefia jukwaa, ila ni yule anajua ni muda gani aondoke jukwani, huku akiacha heshima na kumbukumbu maridhawa. Nawatakia heri vijana wapya kwenye nafasi za utendaji na mipango. Kubalini mawazo mbadala, kubalini fikra mpya za kujenga, na kama Bwana Cheupe Rombo ataendelea kumuiga kaka yake, basi wakati utamtupa. Kuna muda hana haja ya kusema sana. Sasa mara baada ya kuwa ametoa ujumbe huo Bwana Scanda, kama kawaida kitengo changu ninachokipenda ni kitengo cha comment. Kitengo cha watu wa maoni. Hapa nakutana na mwamba anaitwa Roberto Ndoto 220 kwa maana 220. Anasema sisi Yanga kiingilio 10,000, japo uwanja haukujaa, itabidi taratibu mashabiki wetu hawatazoea hizo 5,000 tunaachia timu ndogo kwenye matamasha yetu ni 10,000. Hakuna mpumbavu yoyote wa kutupangia. Halafu kijana chuki utaacha lini kwa wenzako walofanikiwa? Mbona wao hawakuingilii kwenye mambo yako? Privadinho anafanya kazi nzuri sana, acha wivu utaumia sana dogo. Mwingine anaitwa John Bundu 7 anasema kwamba wewe una chuki ya moja kwa moja hasa na Hersi pamoja na Haji, ndio maana hata ile documentary umeidi sana kisa Harris. Hata hili andiko lako moja kwa moja linaonyesha uko wapi, ingawa umefanya unafiki tu hapo kuwasifia baadhi ya vijana wa Yanga. Wewe hakuna asiyejua kuwa uko Simba moja kwa moja, maana hata maandiko yako mengi yanaonyesha kwa Yanga hii kiingilio ni 10,000, ana mwakani itakuwa ni hivyo hivyo.
Anayetaka aje, asiyetaka asije, na nyie wenye chuki za waziwazi kaeni nazo, maana hamna msaada wowote ule. Yanga na viongozi wake hujaanza kwa sema vibaya leo, ni siku nyingi tu. Nkadi wakija na majibu ndio utajua Yanga walitaka nini. Alafu kama ameweka NB kwa maana notch. Chuki haijengi, utachukia bure tu na utachukia bure tu na wewe sio wa kwanza. Comment ni nyingi bwana, mimi nimeamua niishie kwenye hizo hapo. Wewe una maoni gani? Unaweza drop comment yako hapo chini na mimi nitaisoma.